Alright, niko Wazo Bwawani. Wazo Bwawani ni kituo kinachofuata baada ya kiwanda cha simenti pale. Ukitoka tu kiwanda cha simenti, kwa mbele yake kuna kituo kinachofuata kinaitwa Wazo Bwawani. Umeona? Na mbele yenu unachoona hizi ni barabara za mtaa. Kushoto kule barabara ya kuingilia, katikati hapo kuna barabara nyingine tena ya kuingilia. This is neighborhood. Sawa. Kilichonileta hapa ni kuwaonyesha au kuwatangazia juu ya hii nyumba ambayo inapangishwa hapa. Nyumba yenyewe ndio hiyo mnayoiona yenye geti jeusi. Kwanza kwa kuangalia mandhari ya nje tu mnaweza kuona ni sehemu ambayo ni mtaa mzuri. Neighborhood ya nje ni safi, yani uzunguni, umeona? No Swahili Uswahili, umeona? Umeona watiania hao wamelala wanasubiri halmashauri kuu ifanye yao magoli ya mkono. Kwa hiyo bana, unavyoona hapo barabara ni nzuri, inafikika gari yoyote, Bugatti, Crown, Mark X, mnafika. Nyumba ndo hii. Hii nyumba bwana inapangishwa. Kabla sijaingia, labda niwapeni details zake kwanza. Nyumba ni kubwa ya familia, nyumba ya kisasa yenye vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne, vyumba viwili hapo, katika hivyo vinne, vyumba viwili ni master, kuna master kubwa na master ndogo. Ina dining, ina sebule, ina jiko kubwa lenye makabati, ina kwenye master kubwa kuna AC, ina sebule kubwa, ina public toilet ndani. Na nje vile vile ina nje kwa uani kule ina choo na bafu vya nje, na ina chumba kingine nje kule cha mlinzi, na kuna mabanda ya mbwa kwa hiyo nikianza kuzunguka ndani msianze kuwa wageni wa maelezo. Vyumba vinne, viwili master, dining, sebule, jiko, public toilet ndani, nje choo na bafu vingine vya nje na chumba cha mlinzi kiservant kule. So tukiingia ndani ndo kama tunaenda. Hey, this is security fence. Nyumba ina security fence kama mnavyoona. So let's get in. Umeona bana. Ikianzia hapa, this is compound yake ya nje. Nyumba ina maji ya Dawasco, nadhani mita mnaiona hapo. Vile vile umeme wake safi, nyumba inajitegemea. Umeona? Hapa kuna madude dude hapa tutayatoa baada ya mtu. Hapa kwa ajili ya garden. Nadhani ya mama atakuja kuyatoa. Atakuja kuyatoa kwanza. Mtu akishalipia tunayatoa. Hapa ni sehemu kwa ajili ya garden. Kwa hiyo this is cars parking space yake, unavyoona parking kubwa, paving safi. Nyumba yenyewe ndio hii. Nyumba inajitegemea, nyumba ni nzuri ya kisasa. Unaona? This one. Unaona huku garden safi, mandhari nzuri. Nyumba yetu ndio hii hapa. Nyumba ni nzuri nzuri. Ngoja nianzie nje kwanza. Hiki ni kibaraza cha kuingia sebuleni. Ngoja nianze ndani alafu nitazungusheni nje. Compound ya nje. Unaona, geuka hivi kidogo muone nilikotoka au nilikoingilia. There, umeona? Parking hapa gari hata 30 unaweka tu. Umeona? Sasa ngoja niingie. Bro, hebu kidogo nipite hapo. Kiingia nakutana na sitting room. This is sitting room. You see? This is sitting room ni kubwa. Unaona bana? This is sitting room. Alafu kikaa hivi una face na dining. This is dining room. Unaona? Dining room hapo safi. Alafu kiingia kulia hapa kuna kikorido, alafu hapa ni jikoni. Unaona sehemu muhimu sana hii ya kuokoa uhai wa binadamu. Umeona? This is kitchen. Kitchen nzuri, ni kitchen cabinet safi kama unavyoziona, mbao mninga safi, jiko zuri. Kutoka hapa kiingia kulia, hii ni master bedroom kubwa. Katika vile vyumba vinne, hii ndio master kubwa. Hii ndio master kubwa, umeona, na AC pale. This is master bedroom ambayo ndio kubwa. Umeona master ina makabati. Wale ambao mnapenda makabati, yes, that one. Umeona makabati hayo safi. Alafu nikifungua hapa, hii ni choo chake. You see, this is choo. Kuna Shower yake safi, maana master abini waonyesheni vizuri. Lakini hiki ndio chumba, hii ni master kubwa. Hapo kuna sehemu kwa ajili ya kujisanitizer. Then inatoka narudi corridor hapa, nikiingia kulia napita dining room, nikija hapa ni sitting room. Sitting room ni kubwa sana, umeona. Then kuna corridor nyingine hapa ambapo nikija hapa ni public toilet, ambapo kuna sehemu ya kunawa hapa watoto nini nini. Hii ni public toilet ya ndani, umeona eh? Then ukitoka iko sasa, nitaenda kwa muda kidogo. Hichi ni chumba kingine cha pili, hiki ni chumba cha pili cha kulala, na pembeni yake tena hiki ni chumba kingine cha tatu cha kulala. As you see, chumba ni vikubwa sana. Alafu hiki ni chumba cha nne ambacho na chenyewe tena ni master. Ndio kuna master kubwa na master ndogo. Kwa hiyo hiki kingine na kenyewe nacho ni master. Unaona? Hiki nacho ni master. See? Kwa hiyo kuna master kubwa na master ndogo. Nadhani hiki ni cha watoto wa kike sasa. Watoto wa kike kidogo wanakuwa wapendelewe. So ninakimbilia nje, kirudi hapa ni corridor. Hiki chumba kingine, hiki chumba huku kuna vyumba vitatu, alafu kuna kikorido. Ukitoka hapa ni sitting room. Umeona? This is sitting room. Alafu naenda nje. Naenda nje ili niweze kuwaonyesha mandhari ya nje huko. You see? Mambo vipi mkuu? Shwari, umeona? Kwa nikitoka hapa nazunguka nyuma huku kuwaonyesha mandhari ya nyuma. Umeona? This one, nyumba ni nzuri kisasa, rangi fulani hivi ya kupoa, sio rangi zetu zile za kinyonga. Umeona bana? Huku kulia ni mabanda ya mbwa. Kwa hiyo kama mtu ana mbwa nini nini fresh tu. Mbwa sijui nini, wanafuga fuga mbwa. Alafu nikirudi nikikaa kwa hivi, lengo langu muone vizuri. Mimi nimetokea pale, kuna kamba za kuanika nguo hizo hapo. Umeona bana, nyumba yenyewe ndio hii. Kwa hiyo huku ndo uani sasa nyuma huku. Haya ni mabanda hapo, alikuwa anafugia mbwa mwenye nyumba. Unaona bana, hii nyumba bana ambayo toka mwezi wa 4 mwenye nyumba alikuwa hataki kuipangisha tu, hataki. Hana njaa ndogo ndogo. Oh, choka kweli. Hiki ni choo cha nje, kama nilivyo kuna choo cha nje hicho, na hiyo ni bafu la nje. Kuna sehemu hapo nayo kuna wanawa nini. Alafu kwa huku tena kuna mabanda mengine ya mbwa. Alafu hiki ni chumba cha nje ambacho niliwaambia ni chumba cha mlinzi kama servant quarter. Hapo kuna sim tank hapo, nadhani ni lita 3000 hiyo hapo. Alafu huku ndo nyuma kwake sasa, huku ndo uani. Umeelewa eh? Umeona uani. Nyumba yetu ndo hii. Alafu hichi ni kibaraza cha jikoni. Ukiwa jikoni, ukitokea jikoni una bomba la maji hilo. Maji ya bomba Dawasco. Then jikoni ndo huku. Ukitokea jikoni unatokea huku. So far nadhani nimeeleweka. Public toilet za nje zile pale, chumba cha mlinzi hicho hapo, mabanda ya mbwa kama unahitaji kufuga mbwa, safi. Nyumba inajitegemea, Wazo Bwawani. Unaona? Tunarudi, nitapitia huku ili nikamalize video yangu sasa. Nikaimalize video yangu. Nimwambia makwablasha yanatolewa bwana ili kupisha garden. Unaona bwana. Kwa nitasimama huku ili muweze kuona vizuri nyumba. Na kazi mnayo leo. Yaani mnaponichekesha, mnaogopa kuonekana mnapozunguka zunguka. Ile hisia kwenye master ndio hiyo hapo, master bedroom ndio hii. Ndio wakati niambia master ipo huku. Hiyo ndio na ndio muonekano wake wa nje. Get in pale. Safi kuingia. Unaona bana, nyumba ndio hiyo. So bei nimwandikia hapo kwenye caption, nadhani mtasoma details. Nyumba ina vyumba vinne, viwili master, dining, sebule, jiko, public toilet ndani, nje ina public toilet na bafu tena, ina chumba cha mlinzi nje, mabanda nini kama hivyo unavyoona. Wazo Bwawani. Nyumba ni nzuri ya kisasa, inajitegemea. Msisahau kusubscribe my YouTube channel, link ipo kwa bio hapo. Na wale ambao mpo YouTube tayari mnaweza mkaja tena Instagram kwangu, natumia eti Dalali Mwanamke, Dalali Mwanamke iliyonyooka ambayo haina underscore yoyote. Uta ni check pale Twitter, Facebook page, unaweza ukalike pia eti Dalali Mwanamke, namna hiyo. Jamani, nyumba ni nzuri. Nyumba ni nzuri, nzuri, nzuri sana kama mnavyoiona. So karibuni sana.